Utapotea milele. Sasa wengine wanasema kwamba sasa tukitoa, niliuliza swali mara nyingine, tukitoa zinaliwa. Sisi mnasikia zinaliwa, si ndio? Msijifanye hamjui, mnajua sana. Mnamjua, mna mtu hata mheshimiwa alimkote, kuna mwewe, si ndio? Mwewe amewaambia. Hata mimi nilianza kushtuka, mwewe anakuja. Mwewe ni kitu gani? Kuangalia. Ndio, watu wasioka mioyo wanazifanyia vibaya hizo pesa ofisini. Vibaya mno. Sasa nakusomea hivi. Ngoja nikusomee. Hii nimeshika ni matukio ya siku za mwisho na namalizia hii matukio ya siku za mwisho. Anasema hivi. Wengi sasa, usaliti miongoni mwa viongozi wa kanisa. Usaliti miongoni mwa viongozi wa kanisa. Yaani viongozi wa kanisa watakuwa Ha? Usaliti miongoni mwa viongozi wa kanisa. Sikia mjumbe wa Mungu anavyoandika sasa katika roho ya nabii. Anasema hivi, wengi watadhihirisha kuwa hawako pamoja na Kristo, kwamba hawajaufia ulimwengu ili waweze kuishi naye. Na uasi, sikiliza, uasi wa watu waliobeba nyadhifa za uongozi utatokea mara kwa mara. Shida huwa msomi vitabu. Hii ni Review and Herald, Septemba 1888. Alisema 1888 uasi kwa viongozi waliobeba nyadhifa kanisani utatokea mara kwa mara, na nyadhifa mnazifahamu na viongozi mnawafahamu. Hapo kuna wazee wa makanisa, hapo kuna wachungaji, hapo kuna wakurugenzi katika ofisi za field za conference, kuna maofisa wa conference wa field wamo, kuna wakurugenzi wa union, wana maofisa wa union wamo, wa division nao wamo, wa general conference nao wamo, wote ni viongozi, wote ni viongozi, viongozi hao, viongozi. Sasa mjumbe wa Mungu anasema kwamba uasi wa watu waliobeba nyadhifa za uongozi utatokea mara kwa mara. Msio kashangaa. Watakuwepo viongozi ambao wana vimada nje, wanazaa watoto, wapo. Si imesema hapo? Watakuwepo viongozi ambao wanapora mali za kanisa, watakuwepo viongozi ambao wanapora fedha za kanisa, watakuwepo, watakuwepo sana, watakuwepo. Watakuwepo viongozi ambao wanaonea wale walio chini yao, watakuwepo. Nataka kuwaambia hivi, mnafahamu mchungaji anaitwa Heri Joktan Kuyenga, si ndio? Mnafahamu eh? Ameonewa. Nawaambia niko na ameonewa. Na kuonewa kwake ni nini? Alihoji matumizi ya pesa. Jamani, tunaomba taarifa ya fedha hii tuipate. Baada alipouliza maswali, swali tupate hiyo tu hapo hapo. Yaani sana mwalimu ambaye anaulizwa swali darasani na mwanafunzi kwamba hivi kutoka hapa duniani mpaka kule kwenye jua umbali ni maili ngapi? Mwalimu sana anakufukuza darasani. Kwani unauliza swali hilo? Anafukuza mtoto shule. Huyo mwalimu ana akili huyo? Ni mwehu mwalimu huyo. Yeye amefukuzwa Kuyenga kwa swali tu kwamba jamani, taarifa hii na kwa taarifa yako, I know what I'm talking about. 100%. Milioni 400 zimeingia kwenye akaunti ya mtu binafsi. Na kama nabisha aje sasa nitapasua moja kwa moja zaidi. Aje nifuata, akinifuata tu najua atasema msimruhusu. Sasa niwaambieni vijana wangu nao hapo, niko kwenye TikTok, YouTube, niko Instagram, niko Facebook kote. Na niwaambie vijana kwamba kote huko rusheni. Na ndazo hapa nyumbani pangu kwenye mti na pasua yote. Na kamera yangu ninayo, ni ndogo tu, nimetoka na Uingereza. Kadogo sana, kanachukua tu hapo hapo tu. Mtu kweli unachukua milioni 400. Kweli Watu wanatoa zaka ya Bwana kwa ajili ya kazi yake. Kwa kuwa mimi ni kiongozi Mwasomola, ni mwenyekiti wa conference kweli, unachukua milioni 400 kupeleka kwenye akaunti, alafu unahojiwa, sasa fukuza huyo. Fukuza. Na sababu Kuyenga amepeleka kesi kanisani, mahakamani. Kufanya nini kule mahakamani kule? Afanye nini wakati kanisani umelalamika? Jamani, jamani, nimeona na hakuna anayejali. Hakuna. Na wanasheria si wanatoka wapi? Sheria si wanafundishwa nini kule? Si kuna sheria za kuonea watu hata sielewi. Huko chuo kikuu na kusomea kwa sheria kwa Dar es Salaam, chuo kikuu cha Dar es Salaam.